Mwakisu, kipi ambacho kinatakiwa kubadilishwa na Young Africans ambacho labda kwa namna moja kilikosekana katika dimba la Mkapa na wakienda kukifanya Nigeria kinaweza kuwaletea matokeo mazuri?
Wawe makini sana kwanza, wawe serious kwa maana ya kuyapa heshima michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nilikuwepo pale juzi uwanja wa Benjamin William Mkapa, sikuona ile hali ambayo labda naweza nikaiona katika michezo ya Simba na Yanga. Unajua, moja kati ya tatizo ambalo Yanga wanalo ni kama vile hawajajua thamani ya kucheza katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ukitazama, nimekuwa nikihudhuria michezo ambayo thamani si angalia wanapocheza na, yani mechi ya Simba na Yanga kwao inakuwa ni mechi fulani special sana, yani unakuwa ni mechi kubwa sana,
Hapo unamaanisha nini thamani? Hapo unamaanisha nini? Ndio. Inapewa ukubwa.
Maandalizi pia.
maandalizi yanakuwa makubwa. Kuna mechi moja niliwahi kuiona zamani, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Express ya Uganda. Mechi ambayo iliisha suluhu. Ni mechi ambayo yani ilikuwa ni tofauti ambapo nilipokuwa nikiona Simba wakicheza na Yanga wanapocheza. Ingawa kuna muda baadaye mabadiliko yakaja. Wakati fulani wa marehemu Mzee Matunda, Yanga walikuwa wanacheza mechi yao dhidi ya Kofi. Walitoka sare kule ya magoli 2-2. Walipokuja hapa wakashinda goli 6-1. Ile mechi kulikuwa na kitu tofauti, kwanza maandalizi kwa wachezaji, viongozi, namna ya kuiendea ile mechi, na bahati nzuri wakawa katika ubora mkubwa sana. Hii mechi ya juzi ni kama vile ni mechi ambayo Yanga walikuwa wanaamini kwamba ni mechi labda ni rahisi tu, lakini kile ambacho walichokikuta uwanjani kilikuwa tofauti. Hata wakati ambapo wanapasha misuli moto, kulikuwa na tofauti kubwa sana baina ya wachezaji wa Yanga ambao walipasha misuli moto kwa muda mrefu na vile ambavyo Rivers United walivyokuwa wanapasha. Walijimotivate kwa hali ya juu sana, tofauti na Yanga. Na hata wakati ambapo wanacheza hawana mpira, ukiwasikia pale uwanjani unasikia kelele zile kutoka kwa Nigeria, wanajisukuma wanajisukuma. Lakini kwa Yanga yani walikuwa wamepoa. Nafikiri kwa uongozi wa Yanga na benchi la ufundi kuna kitu wanatakiwa wakifanye, waichukulie kwa thamani kubwa sana, kwa sababu mpira wa Afrika kwa timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kifedha ndio nafasi yao zaidi ya kuweza kutafuta mafanikio makubwa, lakini pia kuwasaidia pia hata wadhamini ambao wanawekeza pesa zao. Hizi ni sehemu ambazo Mohamed Dewji Mo hapendi kuona Simba ikitoka kwa urahisi. Mechi ya UD Songo ambao Simba walitolewa ilikuwa ni kitu kama ilikuwa ni turning point ya Simba kuelekea katika mafanikio zaidi. Mechi ya Simba ambayo walishinda hapa goli 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs ni mechi ambayo ilimvuruga sana Mohamed Dewji Mo kuona kwamba kwa nini tumeshindwa kwenda mbali zaidi. Hakuwa na furaha kwa sababu alikuwa anajua thamani ya michuano hii. Kwa hiyo mimi binafsi sioni vibaya kwa Yanga pia, kwa watu ambao wamepewa dhamana, kuhakikisha kwamba wanampatia mdhamini Gharib Said Mohamed kwamba kile ambacho yeye anawekeza kwao pia waone thamani ya kile ambacho kinachowekezwa, kwamba wafanye kazi yao kwa umakini mkubwa ili kuweza kuisaidia Yanga kwenda kugeuza matokeo, lakini pia kuipa thamani ya michuano hii ya klabu barani Afrika. Ndio michuano ambayo ya watu wenye pesa, ya watu ambao wamewekeza vya kutosha.
Sports Arena.